Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi cha Morning Light asubuhi ya leo kutoka hapa Gilgal, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina lenye nguvu takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgal, na Mungu ametupa neema kubwa tena asubuhi ya leo tumeweza kuiona siku nyingine ambayo ameifanya, na katika hiyo tunakwenda kumwona Bwana akisema na maisha yetu, na bila shaka kuna mahali Mungu anakwenda kututoa na kuna hatua nyingine tunakwenda kuipokea na kuifikia kupitia ujumbe wa neno la Mungu ulio tayari kwa ajili yetu katika asubuhi ya leo. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Bwana Yesu, naomba nikukaribishe katika programu hii ya Nuru ya Asubuhi ambayo Mungu wetu u tayari kuzungumza na maisha yetu na utayari Bwana Mtakatifu kutuelekeza njia ya kuiendea na namna ipasavyo kutembea pamoja nawe. Karibu nitumie tena na unipe neema ya kunena kila ambacho ni mapenzi yako nikinene kwa ajili ya watu wako wote walio tayari kukusikiliza na kufuatilia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu, nataka tufungue katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Luka sura ya 9 mstari wa 12 mpaka 17, Biblia inasema, na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akamwambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hao wote vyakula, kwa kuwa wanaume waliokuwako wapata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akatwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Narudia tena mstari wa 17. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu, nataka kusema ujumbe ambao unasema Yesu hahitaji zaidi ya ulivyo navyo kufanya muujiza. Yesu hahitaji zaidi ya ulivyo navyo kufanya muujiza. Haleluya. Mahali hapa palihitajika muujiza, na muujiza ulitaka mahali pa kuanzia, kisababishi cha muujiza. Muujiza ulihitaji kisababishi chake. Nini cha kusababisha muujiza? Ndicho kilichokuwa kinahitajika tu. Na kwa hiyo Yesu alijua kwamba anataka kufanya muujiza. Kwa hiyo akafundisha watu zaidi ya ule muda unaohitajika, kuwapa fursa ya kupumzika ili kupata chakula. Katika mazingira yale, wanafunzi wa Yesu wakawa concerned au wakajisikia kwamba si haki watu hawa waendelee kukaa hapa wanasikiliza, lakini wana njaa. Huo ni ubinadamu wa kawaida. Ubinadamu huo upo kila mahali na kila binadamu anao. Jambo lolote likienda halafu likaonekana limezidi ile kawaida ya wanadamu wanayoijua ndiyo kawaida, lazima watu wa raise concern, watu waanze kusema imezidi hii, kuna mambo mengine yalitakiwa yafanywe. Kwa hiyo hata ibada tu tunazozifanya kila siku kwenye makanisa, kuna mahali ibada ikifika, kuna wengine wanaanza kukosa utulivu, Wanaanza kufikiria huu muda sasa ibada inaendelea, umeanza kuingilia mambo mengine. Wengine wanaanza kuvuta miguu pale ili kumwashiria mhubiri kwamba sasa muda umepita. Unasikia miguu, wengine wanavuta viti, unaanza kusikia watu hawatulii tulii, wengine wanaanza kunyanyuka nyanyuka, wanatoka nje, wanarudi. Yote ni kutaka kusema muda huu sasa, haya mambo muda wake umeisha, ni muda wa mengine. Ni kama wanafunzi walitaka kumwambia jambo hilo Yesu kwamba sawa mwalimu, unahubiri unafundisha, lakini kuna huu muda nao sasa ni muda wa jambo lingine. Watu hawa wanahitaji kula, si tu kusikiliza neno la Mungu, wanataka pia wakale, wengine waende kwenye shughuli zao zingine. Wana mawazo ya kwao ambayo kwa kweli yapo kwenye ubinadamu wa kawaida. Katika jambo lolote, watu wanataka jambo likifanyika liishe, lije lingine. Wakidhani muda umezidi, kuna vitu wanaanza kufanya vinavyoashiria, wanasema hili sasa muda umezidi, tunataka lingine. Hata wimbo ukiimbwa wa sifa, mwimbishaji akaimba kweli kweli, akaimba mwanzo, watu wanaanza na hamasa, wanaimba wanaimba, wanachangamka kweli kweli. Akiendelea si ubadilishe, dakika 10 baada naongoza ule ule, robo saa hajamaliza anaimba ule ule. Unaona watu wanaanza kupunguza ile morali ya kuimba ule wimbo, maana ni kama wanataka kumwambia badilisha wimbo. Sasa huu umeuimba masaa mengi, muda mwingi, badilisha, leta mwingine. Ile hamasa walianza nayo ya mwitikio unakuta inaanza kushuka mahali fulani, wanaanza kuwa kama wanashuka morale ya ile kuendelea kumwitikia na lile changamko linaanza kuisha, ni kama wanataka mwingine tena. Huo basi umetosha, umetosha kusikiliza huo, tunataka uanzishwe mwingine tena. Iko hivyo, wanadamu wako hivyo, ndio kawaida, ndio asili, tuko hivyo, tuko hivyo. Mambo wanalugha huko, wanadamu wanasema tunataka mabadiliko. Jambo tu si kwamba ni baya, lakini tu kuna mahali wanafika limekuwa la muda mrefu, wanasema tunataka mabadiliko. Basi hata kwenye siasa yapo watu wanasema tunataka mabadiliko, hata kama hakuna jambo baya linatokea, lakini wanasema tu tunataka mabadiliko. Basi ni kwa sababu jambo limeendelea kwa muda mrefu. Sasa Bwana wakataka mabadiliko, wanafunzi hawa wa Yesu nao wakataka mabadiliko. Wanataka sasa mahubiri yakatishwe, kije kipindi cha chakula, watu waende wakale. Wanakula wapi? Ni nyika tupu. Waende vijijini, waende mashambani. Kama atajisikia kurudi, warudi sasa kuendelea, lakini wawe wamekula kwanza, ni usiku, wapate pa kulala, warudi kesho, wale walale, warudi kesho. Hayo ni mapendekezo ya wanafunzi, waruhusu wakale, wakalale, warudi kesho. Ni mambo wanamwambia Yesu. Watu hawa wanafunzi wanamwambia Yesu, wacha wale wakalale, warudi kesho. Yesu akawaambia jambo ambalo hawakulitarajia. Kwa masaa kama yale na mahali kama pale, Yesu anawaambia wapeni ninyi chakula. Sasa nadhani walikuwa na maswali ndani, tunawapa chakula kwanza, tunacho? Hatuna cha kuwatosha wote hawa. Pili, tunapa kuwalaza hapa nyikani. Wakishakula baadaye. Walikuwa na mambo wanayowaza kwenye vichwa vyao. Yesu akawaambia wapeni ninyi chakula. Wakaanza kusema chakula tulicho nacho ni kidogo, tusipoenda kununua kingine hakuna chakula hapa kama tusipokwenda kununua kingine. Mstari wa 13 wakasema hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda kununua watu hao wote, tukawanunulie watu hao wote vyakula.
Tusipokwenda kuwanunulia watu hao wote vyakula, hatuna zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Yesu akasema hiyo inatosha. Mimi kufanya muujiza sihitaji zaidi ya hicho mlicho nacho. Hilo ndio somo langu hasa. Yesu kufanya muujiza kwako hahitaji zaidi ya ulicho nacho. Anachohitaji ni kumwamini yeye kwa hicho ulicho nacho, kumwamini Yesu kwa hicho ulicho nacho. Ikiwa ni fedha unataka kuitoa sadaka, mwamini kwa hiyo ulionayo. Ikiwa ni project unataka kufanya kwa imani na una chanzo kidogo, anza na hicho ulicho nacho. Yesu anafanya muujiza kuanzia ulicho nacho, haanzii usichokuwa nacho kufanya muujiza. Anaanzia ujuzi ulionao, tumia huo. Anaanzia fursa, hata kama ni ndogo, itumie vizuri. Fursa hiyo hiyo ulionayo ndiyo anaanzia kupanua na kukufanyia muujiza kutokea kwenye wewe kutumia, kuwa tayari kumwamini yeye kwa kutumia fursa ulionayo, fedha ulionayo, nafasi ulionayo, cheo ulichonacho, hicho kinatosha kuanzia Mungu kukufanyia muujiza, kufanya makuu. Nafasi ulionayo hapo hapo kwenye ngazi ulionayo, Yesu anaweza kufanya jambo. Amua kumwamini Yesu na kufanya jambo, kuchukua hatua za kiimani kuanzia kwenye ulicho nacho. Usiseme wewe ni mdogo, kuanzia kwenye udogo huo huo ulio nao. Kuna mtu alisema mimi ni mdogo katika familia yetu na kabila yetu na jamaa yetu ni maskini ndani ya kabila yetu. Huyo mtu alikuwa anaitwa Gideoni. Mungu akamwambia nenda kwa uwezo huo huo, huo huo uwezo unaoita ni mdogo kuliko wote, huo huo uwezo unaoita ndio umaskini kuliko wote kwenye kabila yenu. Nenda kwa uwezo huo huo na nguvu hizo hizo utawaokoa Waisraeli kutoka katika mkono wa Midiani. Hahitaji zaidi ya ulivyo, wala hahitaji zaidi ya ulichonacho kufanya muujiza. Watu walidhani Daudi kumpiga Goliati anahitaji silaha zaidi ya alizonazo. Wakajaribu kumvalisha buti, kombati, manini, mamikuki mazito mazito, wa mamishale manini, wakamvalisha mavyepeo ya chuma yote, wanataka wampe zaidi ya alivyo navyo. Daudi akasema, nampiga Goliati kwa hiki nilicho nacho. Mungu atafanya muujiza kutokea kwenye ulicho nacho, na atafanya muujiza kutokea kwenye hivyo ulivyo. Mungu ataanza kukutumia kutokea kwenye hivyo ulivyo. Usiseme nahitaji kuwa na vitu vingi, kujua mambo mengi sana. Anza kusema Yesu kwa watu. Yesu ataokoa kuanzia kwa maneno machache ulionayo. Mwanamke Msamaria hakuwa anajua maandiko mengi, na Yesu hakuhitaji ajue maandiko mengi ili aweze kuhubiri na kuleta watu kwa Yesu. Alihitaji neno alilonalo tu, kwamba najua kuna mtu ambaye amesema habari za maisha yangu ambazo sijamwambia. Yawezekana huyu ni Masihi, njoni mkamwone. Anajua hilo tu na anaweza kusema hilo tu basi, anaweza kuongea hilo tu basi. Mafarisayo walimhoji maswali magumu ya kitheolojia, ya kitaaluma, ya kisheria, mtu ambaye alizaliwa kipofu na Yesu akamponya. Wanataka aanze kutoa hoja na kujibu hoja za kisomi ili wamdisapprove au wamfanye aonekane amepotoka kwa kusema Yesu amemponya.
Aonekane si mjuzi wa mambo ya sheria ya Mungu na mambo ya maandiko, na kwa hiyo ameponywa na mtu ambaye hana sifa ya kuwa mtakatifu wala sifa ya kuwa mwana wa Mungu wala hana sifa ya kuwa mponyaji. Bwana akasema mambo magumu hayo ya kitheolojia, hayo mambo hayo magumu ya sheria mnazojua na maandiko mengi mnayotaka kuniambia, hayo sio ninayoweza kuyaongelea kwa sababu hayo siyajui, ila kuna moja nalijua, na hilo ndilo nalosema. Najua neno moja, mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Hilo mimi mengine yote semeni mnavyosema, mimi hayo hayanihusu, wala sitaki kujenga hoja kwenye hayo nisiyoyajua. Mimi najengea hoja kwa moja tu ninalolijua, kwamba nilikuwa kipofu, sasa naona. Sasa hilo hamwezi kunibadilisha wala hamwezi kuniondolea, maana hilo ndilojua, na hiyo ndio argument yangu. Mimi siwezi kuargue mambo ya kisheria, sina uwezo wa kujenga hoja za kisheria wala hoja za kimaandiko mengi za kifalsafa, sina uwezo huo. Najua jambo moja tu, mimi najua nilikuwa kipofu, hilo najua, lakini pia kwamba sasa hivi ninaona, pia najua. Najua kwamba nilikuwa kipofu, hilo najua, na kwamba sasa hivi macho yangu yanaona na ninyi ninawaona, hilo ninalijua sana, nalijua na ndilo naloongea. Mimi siongei zaidi ya hayo, na Mungu atanitumia kwa hayo hayo nayojua. Kwa hiyo Mungu hahitaji kufanya muujiza kwa kutumia usiokuwa nayo. Shida tulionayo hatutumii hata tulionayo. Vipawa hata vile tulivyo navyo hatutaki kuvitumia ili tulete utukufu kwa Mungu. Fedha tulizonazo hatutaki tuzitumie, tumtolee Mungu na Mungu atumie hizo hizo, aanzie hizo hizo, atubariki. Hatutaki kuzitoa, tunasema hatuna, wakati tunazo hizo tulizo nazo, hatutaki kuzitoa. Mungu aanzie hizo kufanya muujiza. Vipaji tulivyo navyo hatutaki tuvitumie kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mambo tungetamani tuyafanye kwa ajili ya maendeleo yetu, lakini kila siku hatupigi hatua, hatuendelei kwa sababu hatutaki kutumia tulicho nacho. Tumetunga wimbo unaosema hakitoshi. Kila ukiambia fanya hiki hakitoshi, anzisha hicho hakitoshi. Tumejawa na maneno ya hakitoshi, hata akili tulionayo hatuiamini, hatutaki tuitumie tupige hatua, hatutaki tuitumie tusonge mbele, tunasema hatuna namna. Kwa nini? Kwa sababu hatujui nguvu ya Mungu kwenye kidogo ulicho nacho. Hatufahamu uweza wa Mungu ni wa namna gani kutumia kidogo tulicho nacho. Wanafunzi hawa hawakujua hilo. Wanafunzi wa Yesu hilo hawakulijua, kwamba haihitaji vingi Yesu kutenda muujiza, inahitajika vichache vilivyobarikiwa, vichache vilivyobarikiwa, vichache ambavyo Mungu amevibariki, uwezo mdogo ambao Mungu ameubariki, ambao uko katika baraka ya Mungu unatenda makuu. Ndicho tu kinachotokea. Kwa maandiko anasema, Yesu akasema, leteni hivyo mlivyo navyo. Wakaleta, watu ni maelfu, wakaja na mikate mitano na samaki wawili, wamesononeka kweli kweli, nafsi zimeinama kweli kweli. Wanasema sasa hivi ni nini? Sasa itakuwaje? Mikate hii mitano itakuwaje? Wanapeleka huku na mashaka kweli kweli, hawajui itakuwaje. Mitano kweli, mitano tunapeleka mitano, halafu tunafanyaje? Mitano tunalisha watu hawa, samaki wawili. Wanapeleka huku mikono yao imeregea, mioyo yao imeinama, nyuso zimekunjamana, hawaamini kwamba hicho kidogo Yesu hahitaji vingi, anahitaji kisababishi cha muujiza.
Kwa vingi au kwa vichache. Mmoja alisema kwa wachache au kwa wengi, Bwana atashinda vita. Hatuhitaji kwa wengi wala hatuhitaji kwa wachache, lakini tunahitaji kisababishi cha muujiza. Wakamletea Yesu, alipovibariki hawakuamini walichokiona. Mikate inazaliana, samaki wanazaliana, wanagawa inazidi kuzaliana, wanagawa mikate inazidi kuzaliana, samaki wanazaliana, wameshapikwa tayari, wako tayari kuliwa. Mikate iliyokwisha kuokwa tayari inazaliwa, wanakula watu. Haleluya! Yonathani alimwambia mbeba silaha, kwa wachache au kwa wengi, Bwana atatupigania. Wakaenda wawili tu, yeye na mbeba silaha wake, wakashinda vita. Tumia uwezo ulionao, tumia rasilimali ulionayo, tumia akili ulionayo, tumia ujuzi huo mdogo ulionao, tumia kipawa hicho kidogo ulicho nacho, tumia fursa hiyo ndogo ulionayo, usikae nayo ukasema haitoshi. Tumia hiyo iwe kisababishi cha muujiza katika jina la Yesu. Weke kwa Yesu, mwambie Yesu, bariki haka kafursa kadogo, bariki haka kakipawa kangu kadogo, bariki kaujuzi kangu haka kadogo. Bwana Yesu, bariki vifedha vyangu hivi vidogo. Nataka kuenda shule, nataka kutoa sadaka, nataka kuanzisha mradi, nataka kuanzisha biashara. Bariki kafedha haka kadogo, nataka kuanza ujenzi wa nyumba, nataka kununua shamba. Anza na hako, halafu mwambie Bwana Yesu, kabariki na kaleta mikononi mwako, ukabariki haka, utaona kitu Mungu atafanya. Na Mungu wa mbingu na nchi, ambaye mimi ni mtumishi wako, na kwa neema nilionayo nimesema maneno hayo kwa maisha yako, akubariki na akupe nguvu ya kuchukua hatua za imani katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya wote walionifuatilia na asante kwa sababu hatua za imani walizo tayari kuzichukua. Naomba ukubali kuzibariki hizo hatua kwa watakaokuwa na ujasiri wa kuchukua hatua hizo za imani katika jina la Yesu, amen.